Ni nani aliweza kusema kwamba anaweza kushindana na moyo wake pale ambapo unaonesha dalili zote za kupenda mahali? Hakika penzi kikohozi, pale ambapo unajitahidi kabisa kuonesha watu namna gani ambavyo you don't care kuhusiana na mapenzi, basi ndipo hapo hapo ambapo watu wanakuja kugundua weakness yako ni nini. Bwana, hatimaye sasa dada yake na Diamond Platnumz kwa maana ya Esma Platnumz, naweza nikasema kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kupiga kelele na kusema kwamba yupo single, ameweza kuanza kuonesha sasa dalili zote za kwamba yeye na mtu mzima Konde, kwa maana ya Harmonize, basi wawili hao kuna dalili fulani hivi za fukutu zinazodai kwamba wawili hao wako pamoja. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema hii ni Bongo Media, kwa hivyo tunakuletea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Hilo ni jukumu letu, na wewe mwanafamilia wetu basi ni kazi yako au kazi yetu sisi kuweza kukusogezea taarifa zote. Sasa jambo kubwa ni kwamba Harmonize aliweza kuachia ngoma inayokwenda kwa jina la Single Again, na hivyo akaweza kuachia ngoma hiyo. Kiukweli naweza nikasema imependwa na watu wengi, na pia vile vile moja ya watu ambao walichukua simu zao na kuweza kujirekodi huku wakiimba na kuisikiliza nyimbo hiyo huku wakisikiliza melody nzuri kabisa kutoka kwa A Boy from Chitoholi Harmonize, alikuwa ni dada yake na Diamond kwa maana ya Esma Platnumz. Kiukweli nakumbuka usemi mmoja ambao niliwahi kuambiwa siku moja kwamba kamwe usiingie bifu na mtu ambaye unaamini kabisa kwamba unaingia bifu na mtu mwenye mifugo, kwa maana tuchukulie mfano tu mkulima na mfugaji. Hapa utagundua kwamba kati ya Harmonize na Diamond kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea baina yao, lakini ukija kuangalia hili jambo linaweza likatokea na ikashindikana kabisa kuweza kuzuia. Penzi linaweza likamea kati ya Esma Platnumz na Harmonize, na hivyo jambo hili likawa na maswali mengi kuliko watu ambavyo wanafikiri. Harmonize hatimaye aliweza kumposti Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram, na what a good news ni kwamba wawili hawa kila mmoja alikuwa amemunfollow mwenzake, kwa maana ya kwamba walikuwa hawana urafiki huko Instagram. Hatimaye sasa Harmonize ameweza kuvunja utata huo baada ya kuweza kumfollow kwa mara nyingine tena Esma Platnumz, na hivyo inadaiwa kwamba wawili hawa kuna dalili zote za wao kuwa wapenzi, kwa sababu mambo kama haya siku zote wanakwambia penzi humea mahali popote pale, penzi majani jamani. Hivyo mahali popote unaweza ukakuta limemea na likastawi vizuri tu. Isitoshe tunatambua wote kwamba dada yake na Diamond Esma tayari alikuwa amekwisha achana na mpenzi wa mumewe Msizwa, na hivyo Harmonize pia kwa sasa yupo kama ambavyo tunatambua, na yeye amekuwa akizungumza kwamba baada ya kuweza kubwagana chini na Kajala, hivyo mambo yamekuwa tofauti kidogo, lakini anakwambia yupo single, ila anakwambia anatamani sana akipatikana mtu basi anaweza akaingia tena kwenye mahusiano. Lakini Esma pia vile vile yeye amekuwa ni mmoja wa watu ambao wana kona kona nyingi, lakini mwisho wa siku mambo yameanza kuonekana jamani. Kwa hivyo naweza nikasema lolote linawezekana muda wowote, wakati wowote ule na mahali popote pale. Isitoshe ukaja kushangaa Esma anakuwa mke wa Harmonize. Sasa hapo ndipo sijui kwamba Diamond Platnumz atamuita Harmonize shemeji au itakuwaje, au Diamond atakataa mahari ya Harmonize. Yote maswali naendelea kujiuliza, lakini pia vile vile nikaona ni vyema na wewe niweze kukuletea ili tuweze kuulizana maswali vizuri. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.